Pointi yangu ni hii: Mungu mfuata akupe hela,
Amen.
kwa sababu utasema nimeishiwa nguvu za kiume nini, umejitaabisha. Hakuna kesi unaweza kumpa Mungu. Mdada sasa hivi ukikaa kibwerere tu utakuwa unapitwa tu, watakusifia sura, watakusifia umbo, watakusifia na wanaume walivyo na tabia mbovu, akikuibukia mara moja hivi unaona kabisa hata yeye mwenyewe anasema kumbe hivi tu, unaishi. Mzee Veda ananielewa. Unaona gesi ya mwanaume ni sekunde mbili tu, gesi yote ya kufukuzia mwaka hivi hivi. Lakini anakuambia kumbe hivi tu, biashara imeisha. Anakuona wa kawaida, kesho akutafutia na waza mwingine. Sijui mnanielewa ninachosema. Tafuta hela.
Amen.
Mungu anatuambia tupande juu ya kilima.
Amen.
Na huyu jamaa nabii anajivuna, anasema nilipoisikia sauti ya Bwana akaniambia, ewe mwanadamu, kapande mbegu juu ya kilima, tena kile kilima kilicho cha kilima.
Amen. Amen.
Anasema juu yake nitaleta uvuli, hata ndege watatoka kila kona, wa kila aina. Yaani mtoto wa mjomba, wa shangazi, wa bibi kizabibi, wengine wanakuja wanajiapiza, masafi ya mtume, mimi ni mtoto wa dada yako. Umefanikiwa? Wanakuja wengi. Mtu anakuja sura mfanani, wala hiyo sura haipo ukoo wenu wote, lakini anang'ang'ania pale, anasema mimi unijui, unijui mimi. Jamani, mimi unijui. Anakutajia majina ya nani nani hamna, ya nani nani hamna, anani nani hamna, mpaka anasema jamani, wanajiapiza. Mwisho kabisa hekima yako ya pesa inamwambia basi wewe kakae tu pale na vijana wetu pale na nini, muendelee kuungana hapo, tutajua cha kufanya. Mzigo unaongezeka. Wewe umezaa watoto watatu, lakini wanaoishi nyumbani kwako ni 25. Pesa. Ukitembea hivi barabarani unasikia kabisa wewe umeacha jeshi nyumbani. Haufanyi uzembe.
Amen.
Hivi vitu vingine vinaendelea. Mwambie jirani yako ni vya kuendelea.
Ni vya kuendelea.
Maisha ni ya kuendelea.
Maisha
Kazi ziendelee. Bwana akupe upako, mambo yaendelee.
kuendelea. Amen.